KICC ambapo ni jopo hilo la kuwafidia waathiriwa wa maandamano likila kiapo. Tuelekee kaunti namba 32 ambapo mipasuko ya ardhi imeshuhudiwa katika mzunguko wa Ever Ready huko Nakuru Magharibi kwa mara ya pili katika kipindi cha mwaka mmoja sasa. Wasafiri wanaotumia barabara hiyo walisalia na hofu baada ya mipasuko kutokea jana jioni baada ya mvua kubwa kunyesha. Mapema leo wataalamu walifika eneo hilo na kulazimika kuziba mashimo yaliyotokea kwa kutumia mawe.
Ilikuwa mwendo wa saa 11 jioni, baada ya mvua imetulia kunyesha, tukasikia mlio, ile impact ya kitu imeporomoka.
Kuna mama alikuwa amepaka hapo gari, so ilikaa kama ina sink. Hapa ni place ambao walikuwa wamefunika bado tena. Sasa hii ni round 2.
What we are witnessing here is a geological activity, and we are seeing what we call a pyroduct, which is existing below this area. And what has happened because of the rains is it causes the overlying material above the pyroduct to collapse.
But I think we should be very observant again on our drainage system, because too much water is bringing in too much worries. And again, to our people who are constructing houses, I think this is important that we check on the heights of our houses and where we are putting them.